Naam, ma yustafadu min alhadithi, ay miongoni mwa fawaida ayuha alahibba, faida hii hadithi ya Thabit ibn Dhahhak aliposema Mtume saa sallama, naam, aufi binadhrika fa innahu la wafaa binadhrin fi ma'siyati llah wala fima la yamliku ibnu Adam. Jambo la kwanza, almanu min alwafai binnadhri idha kana fi lmakani alladhi uyina lahu wathanun walau ba'da zawalihi, kukatazwa kutekeleza nadhiri ikiwa yale maeneo alladhi uyina lahu, ambayo yaliyokusudiwa yaliyotajwa ndani yake kuna wathan, walau ba'da zawalihi, japokuwa lile wathani limeondolewa. Jambo la pili, almanu min alwafai binnadhri, kukatazwa kutekeleza nadhiri bimakani idi ljahiliya, kwa sehemu ambapo kuna sherehe za kijahilia, walau ba'da zawalihi, hata ikiwa kile kitu kimeondolewa. Thalithan, istiftalu lmufti. Istifsalu lmufti ni hapo kuna funzo ya kwamba lau wewe umeulizwa sual, unatakiwa utake kujua kwa upana, min almustafti, kwa yule anayekuuliza, qabla alfatwa, kabla hujatoa fatwa. Naam. Rabian, saddu dharia almufdhiyati ila shirki, kuzuia njia ambayo huenda ikampelekea mtu kwenda katika shirki. Khamisan, jambo la tano, tarku mushabahati lmushrikina, kuacha kujifananisha na washirikina, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa ayadihim, na sherehe zao, wa in kana la yuqsadu dhalika, hata ikiwa yule mwenye kufanya lile jambo hajakusudia kuwaigiza wao. Sadisan, anna dhabha lillah, kwamba kuchinja kwa ajili ya Allah, fi lmakani alladhi yudhbahu fihi au yadhbahu fihi lmushrikuna, sehemu wanaochinja washirikina, au yattakhidhunahu mahallan liidihim masiya, au hujichagulia na huyafanya maeneo yale ni sehemu za idi na kadhalika, au maasiya, yani haifai kwenda mtu kufanya ibada sehemu ambayo washirikina wachinja wanyama wao, au huyafanya ni maeneo ya kusimamisha sherehe zao za shirkiyat. Sabian, anna nadhra almasiyati, kwamba nadhiri iliyowekwa kwa maasiya, la yajuzu lwafau bihi, haifai kuitekeleza. Thaminan, anna nadhra alladhi la yamlikuhu nadhiru, kwamba nadhiri ambayo haimiliki yule mwenye kuweka nadhiri ile, kaan qala lillahi alayya an atiqa abda fulanin, mfano wa mtu aseme ya kwamba nimejilazimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala nimwache huru mtumwa wa fulani, ilhali si wake, la wafaa lahu, hakuna kuitekeleza. Tasian, wujubu lwafai binnadhiri, ni wajib wa kutekeleza nadhiri alkhali min almasiya, ambayo imesalimika na masia, addakhili tahta milki nadhiri, ambayo imeingia chini ya milki ya yule ambaye ni mwenye kuweka nadhiri. Ashiran, anna an-nadhra ibadatun, kwamba nadhiri ni ibada, la yajuzu sarfuhu lighairi llah, haifai kuitekeleza au kuifanya nadhiri hiyo kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Naam. Babu min ashirki an-nadhru lighairi llah. Thumma dhakara rahimahullahu taala, mlango ambao unaofuata ni mlango ambao unaokataza masala ya kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Babu min ashirk, ay miongoni mwa shirki, an-nadhru lighairi llah, ay kutekeleza nadhiri na kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Tayib. Wa qauli llahi taala, na Allah anasema yufuna binnadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna binnadhri, na wanatekeleza nadhiri. Naam. Wa qawlihi ta'ala, na kwa kauli Allah tabaraka wa taala, wama anfaqtum min nafaqatin, yani na mnachokitoa katika vile mnavyovitoa, au nadhartum min nadhrin, au mukaweka nadhiri na kuitekeleza nadhiri hiyo, fa inna Allaha ya'lamuhu, basi Allah anaijua. Munasaba wa mlango huu likitabi at-tauhidi, anna al-musannifa rahimahullah, kwamba musannif Allah mrahamu, bayana fihi nau'an min anwa'i shirk, ameelezea aina miongoni mwa aina za shirk almunafi litauhid, ambayo inayopingana na tauhidi. Wa huwa an-nadhru lighairi llahi, nayo ni kueka nadhiri na kutekeleza nadhiri kwa asiyekuwa Allah, liyuhdhara wa yujtanaba, ili jambo hili liweze mtu kulitahadhari na kujiepusha nalo. Tayib, maana alijmali ya qawluhu ta'ala yufuna binnadhri na qawlihi wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhar, anna Allaha yamdahu alladhina yata'abbaduna lah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wale ambao wanaomuabudu yeye au wanafanya ibada kwa ajili yake, bima aujabuhu, kwa yale waliojilazimisha, ala anfusihim, kwa nafsi zao, min at-taati, juu ya taa. Kama annahu yukhbiru subhanahu, kama vile ambavyo Allah aeleza, annahu ya'lamu kulla sadaqatin, anajua kila sadaqa, tasaddaqna biha, ambayo tumeitoa, wa kulla ibadatin, na kila ibada, iltazamnaha lahu, ambayo tumejilazimisha nayo kwa Allah, au lighairihi, au kwa asiyekuwa yeye, wasayujazi kullan ala hasabi niyatihi wa qasdihi, na atamlipa kila mmoja kulingana na nia yake na maksada yake. Munasaba lilayatain lilbab, ya aya hizi mbili kwenye mlango, annahuma yadullan, kwamba hizi aya zinaonesha dalili ala anna an-nadhra ibadatun, kwamba nadhiri ni ibada, haithu madaha almufina bihi, kwa namna ambavyo amewasifu wale wenye kuitekeleza. Wa huwa la yamdahu, naye hasifu, illa ala fi'li ma'murin au tarki mahdhurin, illa kwa kuacha, kwa kufanya lililoamrishwa au kuacha lililokatazwa. Kama annahu akhbara, kama vile ambavyo alivyoelezea, annahu ya'lamu ma yasduru minna, anajua yale ambayo yanayotendeka kwetu tunayoyafanya, min nafaqatin, kutokamana na kile tunachokitoa, wa nudhurin, na nadhiri, wasayujazina ala dhalika, na atatulipa kwa hilo. Fadalla dhalik, kwa hivyo kuna dalili ala anna an-nadhra ibada, kwamba nadhiri ni ibada, wama kana ibadatun, na chochote ambacho ni ibada, fasarfuhu lighairi llahi shirkun, kukitekeleza na kulifanya kwa asiyekuwa Allah ni shirki. Ma yustafadu min alayatain, ay miongoni mwa faida ya hizi aya mbili, anna nadhra ibadatun, kwamba nadhiri ni ibada, fayakunu sarfuhu lighairi llahi shirkan akbara, kwa hivyo kuifanya nadhiri hiyo kwa asiyekuwa Allah na kuitekeleza ni shirki tena kubwa. Thaniyan, ithbatu ilmi llahi taala, kuthibitisha ilmu ya Allah bikulli shay'in, kwa kila kitu. Thalithan, ithbatu ljazai ala al-a'mal, kuthibitisha malipo juu ya vitendo. Rabi'an, alhathu ala alwafai binnadhri, ay kuhimizwa katika kutekeleza nini? Kutekeleza nadhiri. Wa fi sahihi, na miongoni mwa adilla istadalla bihi almusannif rahimahullah fi sahihi an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man nadhara an yutia Allaha falyuti'hu wa man nadhara an ya'si Allahu fala ya'sihi. Tayib, an ya'si Allaha fala ya'sihi. Naam. Aisha ni ummu almu'minin, ambaye ni mke wa Mtume, bintu Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha anhuma, wa hiya afqahu an-nisa'i mutlaqa, na ndiye mwanamke alikuwa na ilmu nyingi zaidi. Wa afdalu azwaju an-nabi, na ndiye mbora katika wake za Mtume, ma ada Khadija, kando na Khadija. Fa fi tafdhiliha alaiha khilafun, yani katika je Aisha ni mbora kuliko Khadija, kuna khilaf inda alulama. Tufiyat radiyallahu ta'ala anha sanatu 57 hijriya, alikufa mwaka wa 57 baada hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa fi sahihi, ay katika sahihi al-Bukhari, sahihi al-Bukhari kutoka kwa Aisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nadhara an yuti Allah, yoyote ambaye aliyeweka nadhiri ya kumtii Allah, yani amejilazimisha nadhiri, lakini ni nadhiri ya taa, Falyuti'hu, amtii Allah. Waman nadhara, na yoyote ambaye aliyeka nadhiri na akajilazimisha nadhiri, an yasi Allah, juu ya kumasi Allah, fala yasihi, asimasi Allah tabaraka wa taala. Almaana alijmaliyu lilhadith, ay maana ijmali ya hadithi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume yamuru man sadara minhu nadhrun taa, anaamrisha yote ambaye aliyeweka nadhiri ya taa, an yufi binadhrihi, atekeleze nadhiri yake. Kaman nadhara salatan au sadaqatan au ghairi dhalik, kama yule aliyeweka nadhiri ya sala fulani au sadaqa au mengine. Wayanha, na anakataza, man sadara minhu nadhru masiya, yoyote ambaye atakayekuwa ameweka nadhiri ya maasiya, an tanfidhi nadhrihi, amemkataza juu ya kutekeleza nadhiri yake. Kaman nadhara dhabha lighairi llah, kama yule aliyeweka nadhiri kuchinja kwa asiyekuwa Allah, au salata au kusali inda alquburi, kwenye makaburi, au safara liziyaratiha, au akaweka nadhiri kusafiri kwa ziyarat alqubur, au ghairi dhalika min almaasi, au mengineyo katika maasia. Munasaba hadithi hii ni kwa mlango, annahu dalla ala anna an-nadhra, kuna dalili ya kwamba nadhiri yakunu taa, huwa inaweza kuwa ni taa, wa yakunu maasiya, na huweza ikawa ni maasiya. Fadalla ala annahu ibada, kwa hivyo ni dalili kwamba nadhiri ni ibada. Faman nadhara lighairi llah, yoyote atakayekuwa ameweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, faqad ashraka bihi fi ibadatihi, huyu amemshirikisha Allah katika ibada. Ma yustafadu min alhadithi, ay miongoni mwa fawaida za hadith, anna an-nadhra ibadatun, kwamba nadhiri ni ibada. Fasarfuhu lighairi llahi shirkun, kwa hivyo kuifanya na kuitekeleza kwa asiyekuwa Allah ni shirki. Jambo la pili, wujubu lwafai binadhiri taa, ni wajib kutekeleza nadhiri ambayo mwanadamu ameiweka kwa taa. Thalithan, tahrimu lwafai binadhiri lmasiya, haramu wa kutekeleza nadhiri ambayo ndani yake ina maasiya. Naam. Kwa hivyo nadhiri ni ibada, ayuha lahiba. Unapoweka nadhiri uiweke lillahi subhanahu wa ta'ala, na uiweke kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, na wala usiweke nadhiri kwa maasiya au ukaweka nadhiri kwa auliya au qubur, kwamba mimi nikifaulu au mwanangu akifaulu au kadha, basi nitakwenda chinja kwenye kabri la fulan au nitachinja kwa ajili ya wali fulan au sheikh fulan. Huku ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Thumma ba'da dhalika dhakara rahimahullahu taala mlango mwingine ambao ni babu min ashirki alisti'adhati bighairi llahi taala, ay miongoni mwa shirki ni kujikinga kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Isti'adha ni talabu al-audhu, talabu al-audh. Wanasema maulama isti'adha katika lugha aliltijau wal-i'tisamu wat-taharruz, ni kuelekea na kutaka kinga, na uhakika wake alharabu min shay'in takhafuhu ila man yasimuka minhu, ni kukimbia kitu unachokiogopa ukamkimbilia mtu ambaye ataweza kukulinda. Tayib, qala babu min ashirki alisti'adhatu bighairi llah. Munasaba wa mlango huu na kitabu tauhid, anna fihi bayana naw'in min anwa'i shirk, kwamba ndani yake kuna kueleza aina miongoni mwa aina ya shirki ambayo almunafi litauhidi, inapingana na tauhid, wa huwa alisti'adhatu bighairi llah, nayo ni kujikinga kwa asiyekuwa Allah, liyuhdhara wa yujtanaba, ili mwanadamu achukue tahadhari na kadhalika aweze kujikinga. Naam. Wa qawlihi ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Lakin insha Allah kulingana na wakati biidhnillahi alkarim tutaanza mlango huu vizuri fi alliqaat alqadima. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.